Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yetu na ndugu yetu wa karibu sana. Kama ndio kwanza unafungua kuweza kufuatilia mahubiri haya, ni mimi rafiki yako Pastor Gregory pamoja na mke wangu mpenzi Happiness, ambaye tunaungana kwa pamoja kukuletea mfululizo wa masomo ya baraka sana, mfululizo wa siri za ufalme wa Mungu, mfululizo wa siri ambazo zitafanya maisha yako yaongezeke thamani, maisha yako yawe ya baraka, maisha yako yawe ina maana kubwa zaidi. Lakini maombi yetu ambayo usiku na mchana juu yako, ukaiishi kusudi la Bwana na ufike kwenye kilele cha hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa na somo ambalo Bwana ametupa wakati huu na majira haya. Tutakuwa tunazungumza kwa habari ya aina mbalimbali ya watu. Siwezi kusema makundi, ni ya aina ya watu. Ziko aina kama 13 ambazo Bwana ametupatia neema. Wengine wanaweza kuwa na aina nyingi, sisi tumepata aina angalau 13 ambazo watu hao unawahitaji kwenye maisha yako ili uweze kufikia kwenye kilele cha hatima yako. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke, sawa na kitabu cha Ayubu 14, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aliye hai kwa pumzi ya Mungu aliye hai, ameumbwa na amewekewa kusudi ndani yake. Na kila mtu miongoni mwetu kuna mahali Mungu ametutengenezea. Kitabu kile cha Kutoka sura yake 23 mstari wake wa 20, Mungu anasema, tazama namtuma malaika atangulie mbele yako, atakutangulia, atakuongoza, atakupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu aliye hai kwa mfano na sura ya Mungu, kuna mahali pa utukufu Mungu ametutengenezea. Kuna mahali pa heshima Mungu ametutengenezea. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni maombi yetu Mungu akakupeleke kwenye ile mahali. Wewe ndio umebarikiwa sana, bado kuna kilele cha kubarikiwa unatakiwa ufike. Huenda unajidharau, umekata tamaa, mimi ni nani wa namna hii? Nataka nikwambie hayo sio mapenzi ya Mungu, huo sio mpango wa Mungu. Uishie na uishi maisha ya kikawaida. Maombi yetu na somo hili ambalo Bwana amefungua siri za ufalme zitakuongezea kiu, zitakuongezea shauku, zitakutia kama bidii ya kuweza kusogea kwenye mahali ambako Mungu anataka ufike kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mpendwa wetu, naomba sasa nifungue maandiko matakatifu, alafu kwa muda tulionao niguse angalau mtu mmoja katika wale 13. Watu wengine utapata neema ya kujifunza kwa kupitia mfululizo wa masomo yetu, na Mungu atakubariki sana. Na tunashukuru maana wewe umekuwa ndugu yetu na rafiki yetu. Karibu sasa kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 27. Maandiko matakatifu ndio msingi wetu katika masomo yetu na katika huduma Mungu ametupatia. Kitabu cha Mathayo sura yake 27 mstari wake kuanzia wa 57. Nitasoma mpaka 61, mistari minne tu katika jina la Yesu. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake anaitwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa hapa kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wake wa 38 mpaka 42, anasema alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Naomba niendelee. Naye Yusufu Arimathaya ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu, mstari wa 58, mtu huyu alimwendea Pilato taratibu. Namba 2, akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. 59, Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi. Hiyo maneno ina maana, tutaongezeshana baadaye. Akauweka katika kaburi lake jipya alokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yetu na rafiki yetu wa karibu. Tunapozungumza kwa habari ya aina 13 za watu ambao Mungu anatakiwa ainue kwa maisha yako ili ufike kwenye kilele cha hatima yako ambayo Bwana amekuahidia. Sio mapenzi ya Mungu uishie njiani. Sio mapenzi ya Mungu ufe kabla ya wakati. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya kawaida. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha yasiyo na alama. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu kwa sura yake na mfano wake, umeumbwa uweke alama. Umeumbwa uongeze ladha katika dunia ambayo tunaishi. Umeumbwa aidha uongeze tabasamu. Umeumbwa aidha uwe shamba darasa.
Unapokuwa pale watu wengine tukuangalie, tujifunze, tuseme hakika Mungu una mambo, Mungu una watu wako. Na ndio maombi yetu, Mungu afanye hivyo na kuzidi kwenye maisha yako na kizazi chako na watoto wa watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Naomba tukuletee aina ya mtu wa kwanza katika watu 13, tukupe aina ya mtu wa kwanza unamhitaji kwenye maisha yako sana. Mtu huyu unahitaji kumuomba Bwana usiku na mchana. Wako 13, mtu huyu nakuletea leo. Muombe Mungu usiku na mchana akuletee. Maana watu hao wapo, ila watu hawa kwa kuwa shetani anajua kwamba, na mnajua shetani anajua watu hao wanatakiwa waje kwenye maisha yako. Mapepo yanajua watu hao wanatakiwa waje kwenye maisha yako, waongeze thamani, wafanyike baraka kwenye maisha yako. Kuna mahali nataka nikwambie, mimi Pastor Gregory pamoja na mke wangu Happy, kusimama kwetu na kuwa mbele yako hapo unapotutazama sio kwa ajili ya shule yetu, sio kwa sababu tumeenda chuo cha Biblia, sio kwa sababu tuna degree, sio kwa sababu tunajua sana. Sio kweli, nakataa hii, nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Najua ni mkono wa Mungu aliye hai, lakini ni matokeo ya watu wengi wazuri sana. Sisi tumesimama kwenye mabega ya watu. Naomba niongee sentensi hii. Unapomuona kobe labda yuko juu ya ukuta, unapomuona kobe yupo juu ya meza, kobe hawezi jipandisha, kuna mtu amemweka. Mungu ametuweka, Mungu amekuweka, na Mungu kuna mahali anakupeleka, lakini unahitaji watu. Usivunjike moyo unapokuletea mtu huyo wa kwanza. Tunaishi kwenye dunia ambayo unaweza ni rahisi kukata tamaa. Watu wabaya ni wengi, sio kweli. Watu wazuri bado wapo. Ila ndio maana nimekwambia aina 13 za watu unahitaji kuwa nao kwenye maisha yako ili ufikie kwenye kilele chako. Watu hao unamuomba Mungu awalete, sio unaenda kuwafata, utakupiga, watakutukana, watakudharau, watakutema mate. Hawa watu ndio unamuomba Mungu awalete. Tunamuomba mbingu ingilia kati, niletee watu hawa katika jina la Yesu. Ukienda kichwa kichwa watakusaidia. Ukienda kichwa kichwa watakusaidia, watakuvua nguo. Ukisikia mtu anakusaidia anasema isingekuwa sisi, huyo sio mtu aliyotumwa na Mungu kwenye maisha yako. Watu hawa naokuletea mbele yako sio watu wa majivuno na majigambo, na wao wanajua ni kusudi la Bwana kwenye maisha yao. Mtu wa kwanza unamhitaji anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Narudia tena, unamhitaji mtu namba moja kwenye maisha anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Kitabu cha Mathayo 57, tumeanza 27 kuanzia 57. Anasema akaenda Yusufu mwenyeji wa mji wa Arimathaya. Unamhitaji mtu wa kwanza kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, kwenye kuingia na kutoka, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye safari zako. Unahitaji mtu wa kwanza anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Na mimi nakuhitaji, huenda unayenitazama ndio Yusufu wangu wa Arimathaya. Na mimi nakuombea kwa Mungu ali hai ufanyike baraka kwangu kama kile neema Mungu ananipa anafanyika baraka kwako katika jina la Yesu. Yusufu wa Arimathaya ni mtu wa aina gani? Tunapoanza kusema somo hili, unamhitaji Yusufu wa Arimathaya. Takupa sifa kama 6 7, alafu nikakuombee kwa jina la Yesu ali hai. Mtu aina Yusufu wa Arimathaya ni mtu gani? Ni mtu mwenye sifa zifuatazo unamhitaji kwa Mungu ali hai. Usiku na mchana omba Mungu nisaidie. Na Biblia imeweka wazi kwa Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Sio nenda kwa kichwa, omba mtu wa aina hii ya Yusufu wa Arimathaya. Na mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu ali hai, kabla sijamdadavua na sifa zake zote, hakuna mtu ambaye anajitosheleza. Naomba niseme maneno hii, hakuna mtu anayejitosheleza, hakuna mtu aliyekamilika. Hata ukuwe na pesa zote za dunia, uwe tajiri namba moja duniani, hauwezi ukawa wewe mwenyewe, hauwezi wewe ukawa fundi wa kutengeneza nguo, hauwezi wewe mwenyewe hata kama utakuwa na hela za kutengeneza kiwanda. Unahitaji watu ambao watakuwa wataalamu katika maeneo mbalimbali. Hata wewe na pesa vipi, lazima utahitaji mtu kwenda ukiwa unaumwa, utahitaji mtu anaitwa daktari, utahitaji mtu anaitwa nesi. Hata uwe na upako vipi, hautakula upako wako. Utahitaji mtu analima chakula, alafu utahitaji mtu anauza maharage, utahitaji mtu anatengeneza mkate. Utaona ya kwamba tunahitajiana. Uwe na pesa ya kununua brand new car, imetoka leo mpya ya mwaka leo, Ya mwaka leo, ya tarehe leo, ya saa leo, ya dakika leo. Wewe huwezi tengeneza gari na pesa zako, unahitaji mtu anaweza tengeneza gari, wataiassemble. Unahitaji mtu atakusaidia iagizwe ifike hapa. Hata kama una hela zako, hautaituma hela kwa hewa. Unahitaji watu. Tunahitajiana. Ndio maana hakuna mtu amekamilika. Mimi hapa, hata hapo unapata neema kwa neema ya Yesu Kristo. Unaona, unabarikiwa, unafuatia mahubiri haya. Unabarikiwa ni wewe. Usingekuwa wewe mtu na mimi nisingekuwa, ningehubiri nani? Na ningetoa wapi neema? Na hii naona na kuhubiri, kuna mtu aliwekeza kuna maisha yangu, sio mmoja, wazee wa imani wamewekeza kwangu. Sisi ni matokeo ya watu kwenye maisha yetu. Hata kama ulitengenezwa na watu wabaya wamekuumiza sana, bado usikate tamaa, unamhitaji Yusufu Arimathaya. Yusufu Arimathaya na sifa ya kwanza, kwanza kabisa